Ili kuboresha maisha ya maafisa wa polisi, na pia tukiboresha maisha yao tutaboresha utendaji kazi wao. Na hilo ndilo jambo ambalo sisi kama taifa tunalihitaji.
Bwana Alulu, Musamali amesema kwamba tatizo ni utekelezaji wa yale mapendekezo ya majopo hata yaliyotangulia hapo mwanzoni. Kwa kweli unaona kuna mwanga kwamba wakati huu yale mapendekezo yatatekelezwa na haraka iwezekanavyo labda?
Tatizo ambalo tuko nalo Kenya, alivyosema Bwana George, ni hilo kwamba hatunakosa nia njema kwa kuweza kutekeleza mapendekezo. So unakuta rasilimali nyingi zinawekezwa, sio tu hata kwa hii ya usalama. Mimi kuna ripoti ambayo nimetamani siku moja nisikie imetekelezwa, ilikuwa inaitwa TJRC ambayo ilitengezwa ripoti nzuri na aliyekuwa kiongozi Bethwel Kiplagat wakati huo marehemu akasema hii ikiweza kuidhinishwa Kenya matatizo yetu itafika mwisho. Lakini ilipofika pale, kwa sababu ilikuwa inahusu viongozi fulani, ikawekwa kwa shelf, haikuwa ifanyika jambo lolote. So tunakosa nia njema, lakini iwapo hii itatekelezwa au sio, nataka kusema labda kwa sababu serikali iliyoko wakati ambapo wanafanya campaign, nakumbuka to be specific, naibu wa rais wakati huo akizungumza akisema tumejua shida ya polisi wetu, tutahakikisha tunawalipa vizuri na tuwapatie uniform zenye hazina mifuko ya kuchukua hongo so that wakuwa wameshiba. So labda wakati huu huenda tuna nia njema, na wakitaka serikali ikitaka kuidhinisha hii italiidhinisha na litafanyika kwa wepesi sana, kwa sababu kuanzia kwa ofisi kuu kuna nia na maaskari walishawekwa kwa ile mood ya kupokea nyongeza ya mshahara. So alivyosema hii 40% sio kitu ya kuweka kwa awamu tatu. Hii ni kitu ingewekwa kwa mpigo. Lakini sasa utapata sasa inaitwa SRC wataanza kuja na ukarabati, waseme sijui sasa itakuwa pesa mingi, sijui kumeenda namna gani. Lakini iwapo tunataka Kenya i move forward, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kitaleta heshima kwa walinda usalama wetu ni kuhakikisha kwamba hata mshahara wao unawaheshimisha. Lakini wakati ambapo utaambia mtu unamuongeza mshahara alafu umuongeze 1200, then 1200 tena ikatwe iende kulipa ushuru. So huyu mtu umempatia kwa mkono huu ukamnyang'anya mkono mwingine, ataendelea kusimamisha matatu kwa barabara na kuchukua shilingi 50 kwa sababu hiyo tu ndio pesa ambayo anaweza kusurvive nayo. So serikali ijitoe na ikuwe seriously committed, na naibu wa rais aendeleze ile ajenda yake kuhakikisha kwamba polisi na maafisa wa usalama, sio polisi peke yake, but vitengo vyote vya usalama, hawa watu ambao wanatupatia heshima kama nchi waweze kulindwa na kuhifadhiwa vizuri.
Rais alipatia jukumu hilo SRC.